Ndo lile maisha.
Ila changamoto inakuja kwa mama yangu.
Nilikuambia nini? Wewe.
Wewe rafiki yangu.
Nilikuambia usije ukatoa siri za nyumbani. Na hapa unataka kutoa siri, si ndio?
Wewe rafiki yangu, acha mwambie. Nisikilize basi mdogo wangu. Unaongea na nani? Mbona mimi sielewi unaongea na nani? Unanichanganya unajua.
Naona nikiongea hunisikii.
Mbona mimi sioni mtu?
Nitaongea kwa vitendo, la sivyo nitamuua rafiki yako.
Hapana mama, usifanye hivyo, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, usifanye hivyo, mimi nakuomba usimwache. Rafiki yangu. Wewe, nyanyuka mamangu, nyanyuka mdogo wangu.
Unaumia mimi.
Nyanyuka basi, jikaze. Mimi peke yangu sasa siwezi. Nyanyuka basi.
Oh, Mungu wewe jamani mimi.
Mdogo wangu, jikaze basi nikupeleke nyumbani. Nyanyuka. Nyanyuka mamangu, unaniogopesha.
Au ni mtani na mapanga, eti kuendeana kwa waganga, ama sisaduku twa kudanga, au ni mtani na mapanga.
Halo. Jamani, unanidai hela mchezo? Hapana kwa kweli. Nimekuja juzi mpaka kwako. Nafika hapo kwako tu kuna mdada alikuwa nje, nikamuuliza, bibia huyu yuko wapi? Akaniambia bibia ametoka. Umeleta nini? Nikamwambia mimi nimeleta la mchezo, nilikuwa nataka nimwachie. Akaniambia usijali, niachie hata mimi nitamfikishia. Sasa unanichanganya unaponiambia kwamba hujaipata. Ndio na mimi nikaona sio mbaya kumpa kwa sababu hela si unajua ikai ndani. Mwenzangu nimemwachia. Nimemwachia kabisa nikasema akae nayo. Unanichanganya ukiniambia kwamba hajakupa. Wewe kamuulize tu vizuri yule mdada jirani yako chumba cha pili. Ndio kumbukumbu zangu zinavyonituma kwamba yeye nilimwachia pale. Mimi sitaki ugomvi na wewe, sasa ugomvi na wewe mimi nautakia nini? Hey, yani nyinyi mna bahati. Ile mnatoa tu mguu wenu wazee hao. Yaani pona pona yenu nyinyi ni kutoka. Si mnaelewa?
Mimi na voice ni wale wale ambao tunapotezea muda. Wanakaa na visasi moyoni wanaamua kutuchomesha.
Sisi nikwambie kitu. Kama mimi juzi, si kuna askari kajipendekeza bwana, nikapita na simu yake.
Hey, kumbe kuna mapito ya simu afu sijagewa changu.
Madam, hela yako si nilikupa wewe ya siku wewe. Unataka kila kitu nikupe. Vile vingine vilivyobaki ni marupurupu yangu.
He? Sasa kumbe unataka umpe nani? Ina maana mimi sifai kupata marupurupu. Wala kwambia mimi sina shida marupurupu nani?
Wewe tena madam, unavyopenda hela.
Koma wewe. Punguza wewe tena usinitolee kibesi hapa. Mwangalie vimiguu vyake kando ndogo. Shenzi wewe. Eti nganga. Unasopenda hela dunia hii. Ha! Kwanza kwendeni huko. Udogo wangu wewe.
Niambie.
Hapa ninapokuambia amekuja sponsor. Huyo sponsor anakutaka wewe.
Mbona kajaa huyo? Mimi napita naye kama kawaida.
Nakukubali.
Sina shoko.
Tuondoke.
Hapo hapo. Unaenda wapi?
Mama, nimemleta rafiki yangu anajisikia tumbo linamuuma.
Anajisikia tumbo linamuuma, wewe ni daktari? Kama ni daktari si ungemtibu huko huko, ungemleta hadi huko. Mwachie. Muache nimesema. Wewe naomba uondoke. Ondoka bwana. Mtoto mingine imelelewaje jamani kwao? Aya, na wewe njoo hapa. Yaani ukiendelea na jeuri moto ndio huo huo mpaka ukome.
Unisamee mamangu, mimi nisaidie dawa, tumbo inaniuma.
Hey. Nasaidie naumia. Umeona jeuri zako zimekuisha. Sasa sikiliza nikwambie. Siku nyingine ukirudia utalipata la moto zaidi ya hili. Si unanielewa? Yaani jeuri zako tena usije ukarudia. Ukirudia wewe cha moto utakiona nakwambia. Maana nakwambia acha hiki, acha hiki, wewe kimbelembele umejaa mtoto. Si ndio? Mpuuzi, hebu simama bwana. Yaani mtoto mwenyewe utafikiri sio mtoto wangu, si kabila gani hili? Hebu simama. Simama vizuri, ushakaa sawa. Wewe umekuwa uzibe kwenye njia zangu, yani njia zangu wewe unakuwa unanizibia. Kwa sababu gani unanizibia mambo yangu wewe mpumbavu mmoja wewe?
Mama, kwa nini mama mateso kiasi cha dunia? Nimekuwa na mamangu mzazi wewe.
Mimi ndio mama yako mzazi niliyokuzaa, na ukiendelea kupita kwenye njia zangu nitakuumiza zaidi hata ya hivyo unavyoumia.
Kama hivyo bora uniue tu kwa mateso unanipa mara kwa mara. Si bora uniue.
Kutwa kupalangana, ila leo bora ya jana.
Na nitakuua kweli ukileta ujinga. Ondoka hapa. Puuzi nini? Ukileta ujinga na kuua kweli mimi ufikiri nashindwa. Na nitakuua kweli ukileta ujinga. Ondoka hapa. Puuzi nini? Ukileta ujinga na kuua kweli mimi ufikiri nashindwa.
Mimi nipo shogangu, nazidi kunawiri tu. Zeki.
Acha kunipamba bwana.
Yamekuwa hayo tena.
Za kutukimbia kwenye mji wetu.
Shogangu, nilipata bahati huko mjini ya kwenda kufanya kazi ya mgahawa, kwa hiyo ndo nimerudi kuja.
Jamani, hongera.
Vipi lakini shemeji ya jambo?
Kwanza kuhusu shemeji yako hiyo acha kabisa. Maana shoga yako sasa hivi mimi ni single mama. Nalea mtoto wangu mwenyewe.
Dada. Dada.
Mimi au huyu?
No, mwenye shati ya mistari.
Kwani wewe umeolewa mpaka unakataa kwenda? Wanaume wenyewe ndo hawa. Sasa hivi wameisha wote, wamebaki huko TikTok wanafanya ujinga. Wanaume walio maana hawa hapo.
Basi
Aya, changamka. Alafu rudi niambie kinachoendelea.
Wewe ni mrembo, nimetoka kukupenda na nimekuchagua uwe faraja ya moyo wangu. Ndio.
Aisee, nisamehe sana kakaangu. Mimi na mpenzi wangu. Nampenda sana.
Sawa, sijakataa, lakini nilikuwa nahitaji nikuonyeshe utofauti wa mimi na yeye, yaani kocha na mchezaji. Kupenda.
Kiukweli hakuna mwanaume anaweza kumzidi yule. Nampenda sana. Elewa hivyo kakaangu, nakuomba.
Nilikuwa nahitaji basi hata namba yako, pengine inaweza kuwa kwa siku nyingine ukawa na shida labda.
Kwa kweli utanisamehe, mimi sitaki.
Chukua basi hata hela ya maji, si unajua.
Asante, nashukuru kakaangu. Asante sana, Mungu akubariki.
Jamani, mbona hata hilo unanikataa na lenyewe?
Asante, Mungu akubariki.
Eh?
Asante sana. Hatari sana.
Alikuwa anakuambia nini?
Shughuli. Acha namtongoza.
Vipi, umekubali?
Mimi simtaki kwa sababu mimi na mtu wangu.
Sasa ulichomkatalia hapo kitu gani?
Hamna, mimi na mtu wangu. Sijaolewa lakini na mtu wangu tu. Lakini mume wa mtu nampenda sana lakini hajanikubalia.
Maana yake unamaanisha wewe mume wa mtu umemtongoza wewe, si ndio? Na ndo hajakukubalia mpaka sasa hivi.
Hapana, si unajua mapenzi ni hisia. Nampenda sana.
Ukajua una akili shoga yangu, kumbe ndo hivyo. Ndio upo hivyo, yani uko za mama hivyo.
Sikia nikwambie. Lakini wewe hujui tu. Unajua mume wa mtu anajua kupenda na anajua kuhudumia.
Ila nakwambia hizo ni dhambi unazitengeneza. Hivi una habari kama kule nyumbani kwake atakuwa haachi chochote, hajali chochote, ni kwa ajili yako. Na wale watoto wanavyokosa ada ya shule, wanavyokosa mahitaji yao binafsi kama watoto wa baba, dhambi zinakuja kwako. Mama wa watu kule analia, unajua analia kwa ajili yako.
Hebu acha mambo hayo bwana, tafuta mwanaume wako, ndo kama hivyo kashakuja, hebu mkubalie ufanye maisha yako.
Mwanaume wangu ndo huyo sasa. Sikia, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Kwa mimi sitaki kujua chochote kuhusu familia yake, mimi sitaki kujua kuhusu sijui nani, mimi sitaki kujua, ninachojali mimi mwenyewe. Kwa kila mtu anasimamia maslahi yake.
Lakini inabidi tu pia nikuelewe kwa sababu wewe ni shoga yangu.
Jinsi.
Hivi mzee, kwa nini unapenda kunifuatilia mimi tu? Na kwa nini unataka kuokoa hiki kiumbe nilichobeba katika tumbo langu? Afu isitoshe, ni wanawake wangapi katika mji huu hapa wana ujauzito? Kwa nini iwe mimi? Na unahatarisha mpaka maisha yako wewe. Unaweza ukanipa majibu ya maswali yangu?
Mimi sio akili yangu labda kukufuatilia wewe niwe mlinzi wako. Hapana. Mimi nimetumwa na wazee kuja kukulinda wewe pamoja na hiki kiumbe. Hiki kiumbe kilichokuwa tumboni mwako, hiki kiumbe ni kikubwa sana, kitakuja kusaidia hii nchi. Na sasa hivi tu mimi ninakuwa mlinzi wako kwa wakati huu, kwa sababu bado hujajifungua. Ukishajifungua huyu mtoto wala hutoniona tena,
Kibona, kibona niachie mume wangu, tutaoana.
Umeshindaje?
Pole na kazi.
Nilikumisi yani.
Nakumesikia, pole na kazi.
Huwezi amini.
Karibu.
Asante. Huwezi amini marafiki zangu wameniambia twende tukaangalia mpira, lakini mimi nimekataa. Nikasema nyumbani kuna mke wangu ananisubiria. Mimi ni nani niangalie mpira nishindwe kwenda kukaa na mke wangu? Mbona wewe ukalala hapa?
Eh?
kwa sababu yeye mwenyewe anajitosheleza kwa kila kitu. Hakuna mchawi atakayemdhuru, hakuna jambazi atakayemfuata, hakuna mdudu yoyote. Japokuwa yeye kwa sababu umuone humu tumboni mwako unaona umebeba kiumbe tu cha kawaida. Hapana, umebeba mtu mkubwa. Tena labda nikwambie, mpaka mumeo mwenyewe hiki kiumbe anakihitaji ili akatengeneze dawa azidishe ule utajiri wake aliokuwa nao. Na ndio sababu hata hakupendi kabisa, kwa sababu uko karibu na mimi. Yeye anaelewa. Anatuma majambazi ili utekwe, akakipasue tumbo lako ila achukue kiumbe, lakini anashindwa. Wachawi anakitaka, mumeo anakitaka. Nimekupa siri hiyo. Sasa unafikiri ni mtu mdogo? Ni mtu mkubwa sana Salome.
Kibona mbona kalala hapa?
Sasa mume wangu huyu ni mtoto huyo. Kusema chumbani hakujui mpaka nimuelekeze nimpeleke chumbani nimbebe mgongoni. So anajielewa, anajua chumbani chumba kiko wapi.
Umeshindwa kuamsha? Halo vile vita vyenu havijaisha bado. Kibona. Kibona. Kibona, ni mara ngapi nawaambia kwamba msilale sebuleni?
Kumbe umerudi.
Nimerudi ndio.
Kama nilikumisi nikashindwa kulala bila kukuona.
Ndio maana mara sebuleni. Unaumwa? Unaumwa? Simama basi nenda kalale. Alikwambia anaumwa kwani? Yaani Kibona wachagi utoto tu.
Brighton, hiki nini kinaendelea kati yenu?
Mtoto wako tangia miaka una miaka 4 sijui miaka 3 ya kunichumchum ndo bado uko navyo hivi hadi leo.
Maria vumilia, hayo ni maisha, ndoa tu yatapita, usikae kujutia.
Unajua mimi napenda kuona mimi na nimuongeaje si nini?
Hebu nenda kalale.
Unajua?
Nenda kalale basi. Unaumwa au?
Naye Maria, hivi si vitu vya kawaida, kwani kwa uchumi mtu una shida gani? Anaenda kala.
Vitu vya kawaida. Mimi namjua vizuri, ulikuwa amejidondosha ili umdake. Hana lolote. Mimi simjui akili zake, nazijua vizuri tu.
Sasa mke wangu, unataka nimwache adondoke pale? Unataka nimwache adondoke? Ametoka usingizini, mimi nikajua labda naumwa. Shida nini mke wangu?
Ona ni sawa.
Na kweli kama ulivyosema, kwa nini wanawake ni wajawazito wako wengi hapa mjini, unanifuata mimi? Naomba unithamini sana mimi Salome. Sio kwamba labda nakuhitaji kwa njia yote, hapana. Utakapojifungua mimi wala hutoniona tena kukufuatilia wewe, kwa sababu huyu mwenyewe anajitosheleza. Hata angekuwa mchanga hafuatwi na wachawi wala majambazi na mtu yoyote, hakuna atakayeweza kumfuatilia. Sasa nitakupa kinga. Hiyo kinga inaitwa nuru. Hiyo nuru hiyo nitakayokupa, sitaki uondoke uende simu yoyote nyingine zaidi ya pale pale nyumbani. Usitoke hata pale nje ya nyumba ukatembea labda dukani kabla. Ukiondoka ndio itakuwa umeondoka moja kwa moja. Sitokuona mimi na wala hatakuona mchawi yoyote na mtu yoyote hawezi kukuona. Ina maana tayari mimi nitakuwa nimeshakupoteza, sitokuona tena katika maisha yangu. Na sio mimi tu, mtu yoyote, awe mchawi awe nani, hawezi kukuona. Na mpaka wewe mwenyewe ukitembea barabarani utashangaa, mbona hakuna mtu anisalimia? Watu hawakuoni. Kwa nakuomba sana unihurumie Salome, mjukuu wangu.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho.
Nipe mkono wako wa kulia, usiniangushe. Haya, unaweza ukaenda nyumbani.
Nimewatafuta kweli, umenipa wasiwasi.
Ni kweli, kwa sababu tumeondoka pale bila kukuaga, na ndio sababu ukawa na wasiwasi. Mimi nilijua tu, nilikuwa na kuna maneno mawili matatu nilikuwa namwambia Salome.
Ndio.
Lakini zaidi ya kitu kingine, Salome nimempa kinga. Kuna kitu nimempa mkononi, na kuomba ala ala asije akaondoka pale nyumbani akaenda sehemu nyingine yoyote. Hutoweza kumuona wewe wala mimi, na sio mimi tu, mtu yoyote, hata wachawi hata wanga kina nani wote hamna. Itakuwa kisha tupotea Salome. Kwa hiyo uwe makini sana, umchunge.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa? Haya, unaweza kaenda ufuatilie.
Kibona kwenye mambo ya kukisikisi kama hayo amezoea tangia bado yuko mtoto, sijui miaka 2, sijui miaka 3 anakuwa kwa hivyo tangia tuko kule kijijini. Ananikisikisi hivyo nadhani kazoea mpaka ukubwani, sasa bado anachukua hivyo vitu bado vinaendelea, ndio maana akanikisi. Zoea tu mambo yake ya Kibona. Kwani hujazoea hadi leo? Yaani mpaka wazungu unakuta wanakisiana, unakuta mzungu anaenda kukisi mama yake, mzungu anaenda kumkisi baba yake. Au unakali mambo ya nani ya Afrika. Sisi bwana tuko mbali, kizazi kipya mke wangu.
Ile mara ya kwanza ile amekudondoshea nguo, alikuwa kama alivyozaliwa. Siku nyingine ataingia chumbani kwako kama alivyozaliwa.
Mke wangu, kuteleza sio kuanguka. Siku ile alifanya bahati mbaya. Na haikuwa kusudio lake, alikuwa anatandika, sio anafanyaje, anaweka mapazia sawa, nguo ikadondoka. Bahati mbaya.
Sawa Brighton.
Si ushasamehe, mbona unapenda sana kufua makaburi?
Sawa Brighton, nimesema nini mimi?
Acha mitihani,
Sawa.
Tuanze chumbani basi. Tukalale.
Maria, vumilia,
Nenda angalia.
Nimekuja nimekula leo.
maisha ndoa tu yatapita, usikae ni utoto tu
Kama nataka nile chakula chako umepika wewe kwanza. Hmm?
Ndio nipo kazini.
yatakuisha.
Hmm?
Nipo kazini.
Akuepushe mitihani,
Basi kesho nataka unipikie wewe. Hmm?
Sawa.
mengi kikubwa kumshinda shetani. Oh, Maria, Maria vumilia, hayo ndo maisha ya ndoa, yote yatakwisha.
Mama mtoto.
Wewe kijana.
Uchawi oh, uchawi oh, tulili maisha oh, haya sio maisha, naishi naisha naisha, tulili maisha oh, ilili maisha oh, haya sio maisha, naishi naisha naisha.